Mrs. Smith.
Have you been a bad boy?
Yeah. Meet Mr. Smith.
Are you looking for a job or something?
You are the job. They are the world's most deadly assassins. Their identities are a secret, even from each other.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunarudi nyuma kidogo ya muda hadi mnamo mwaka 2005 na tunakutana na movie moja ya kibabe inayoitwa Mr and Mrs Smith. Na hii movie ilikuwa inahusu story ya wanandoa wawili ambao walikuwa ni maspai, ila kwa bahati mbaya sasa walikuwa wanafanya kazi katika agency mbili tofauti. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa hakuna hata mwenza mmoja ambaye alikuwa anafahamu kuwa mwenzake ndani ya ndoa alikuwa anafanya kazi kama spy. Na usiri mkubwa ndani ya ndoa almanusura usababishe vifo vya watu wote wawili. Na sababu kubwa kabisa ya kureview hii movie ya Mr and Mrs Smith ambayo imetoka mnamo mwaka 2005 ni kwa sababu jana hapa tumepata TV show mpya inaitwa Mr and Mrs Smith, ambayo John Smith katika TV show yetu hakuwa mwingine, alikuwa ni Donald Glover. Na nikaona sasa kwa wale washikaji ambao wamezaliwa miaka 2000 basi tu introduce hii movie ya Mr and Mrs Smith kabla ya kwenda kucheki TV show ya Mr and Mrs Smith. Na kwa ujumla kabisa hii movie ya Mr and Mrs Smith ilikuwa iko vizuri, ila chachu kubwa kabisa ya movie ulikuwa ni muonekano wa kingono wa Brad Pitt pamoja na Angelina Jolie. Yani kwa lugha nyepesi kabisa, mwishoni mwa miaka 90 na mwanzoni mwa miaka 2000, mtoto mzuri Angelina Jolie pamoja na jamaa Brad Pitt walikuwa wanaonekana au wanajulikana kama viumbe wenye mvuto mzuri zaidi. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, movie yetu ya Mr and Mrs Smith inahusu nini hasa na kitu gani hasa ambacho kilisababisha hawa wanandoa wawili kuingia katika vita ya damu? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na sini ya kwanza kabisa tupeleka ndani ya couple therapy ambapo tunamuona hapa John Smith akiwa na mke wake huyu Jenny Smith. Na couple therapy sasa kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili ni tiba ya wanandoa. Yaani ni sehemu sasa ambapo wanandoa hukutana kuelezea matatizo yao wakiwa mbele ya mwanasaikolojia. Na hapa sasa walikuwa wanaelezea jinsi gani walivyokutana na jinsi gani walivyokuwa wanasolve matatizo ndani ya ndoa yao. Na tunafahamu kitu kimoja, walikutana zaidi ya miaka 5 au 6 iliyopita katika mji mmoja hivi nchini Colombia unaoitwa Bogota. Na bila shaka sasa ilikuwa ni sehemu ambayo Jenny Smith pamoja na John Smith walikuwa katika mishemishe za kispai chini ya jinsi zao. Nakumbuka sasa walikutana hizi pande za Bogota kipindi ambacho walikuwa hawajuani kama wao walikuwa ni maspai. Na miezi 6 baadaye wakaamua kufunga ndoa. Ila sasa ni kipindi ambacho Jenny alikuwa akimfahamu John Smith kama engineer ambaye alikuwa akimiliki kampuni moja ya construction ilikuwa ikiitwa John Smith Engineering. Na kwa upande mwingine sasa John alikuwa akimfahamu kuwa mke wake au Jenny Smith alikuwa ni CEO wa kampuni moja hivi ambayo inahusika na mambo ya data. Na kadri miaka inavyozidi kwenda, maisha ya ndoa kidogo yalizidi kuwa magumu, na sababu kubwa kabisa ilikuwa ni usiri wa wanandoa, yani John Smith pamoja na Jenny Smith. Ila Waswahili wanakwambia siku za mwizi ni siku 40. Ila sasa ili kazi zao za uspai ziliingia chocho shetani baada ya agency ya John Smith kumwambia John Smith amtafute mchizi mmoja hivi anaitwa Benjamin Daz aka Tank. Na vile vile hii agency ya Jenny Smith ilimwambia pia amtafute mchizi mmoja hivi anaitwa Benjamin Daz aka Tank. Kwa hiyo kwa ujumla sasa target yao ilikuwa ni moja. Na nafasi sasa ya Benjamin Daz ilikuwa ikichezwa na mchizi mmoja hivi anaitwa Adam Brody ambaye tumemwona vizuri katika TV show moja ya kibabe inaitwa Startup, na vile vile kwa wale wapenzi wa ulimwengu wa DCU tumemwona vizuri katika movie ya Shazam kama Freddy Freeman. Na kweli sasa John Smith pamoja na Jenny Smith walijipanga vizuri kabisa kwa nia ya kwenda kumteka Benjamin Daz aka Tank na kufanikiwa kumuua. Ila walikuwa hawajui sasa kama target yao ilikuwa target ya aina moja, na tuliona pa mfarakano mkubwa sana kati ya Jenny Smith pamoja na John Smith. Na wahenga wanakwambia hata uwe mtaalamu vipi, ipo siku moja ambapo utafanya mistake. Na tunaona hapa John Smith pamoja na Jenny Smith hawa wote wanafanya mistake katika uwanja wa vita. Na mistake ya Jenny Smith ilikuwa ni kwamba kompyuta yake hii ambayo alikuwa akitumia katika shughuli zake ilibaki nyuma katika uwanja wa vita. Na John Smith sasa baada ya kuchukua hii kompyuta na kutrace ile chip ambayo ilikuwa ndani ya kompyuta, John Smith pamoja na kundi lake wanagundua kitu kimoja, kuwa ile chip ambayo ilikuwa ndani ya kompyuta ilinunuliwa kupitia address moja ambayo iko pande za New York.
Na hiyo address kwa bahati mbaya ilikuwa ni address ya mke wa John Smith aka Jenny Smith. Na hapa sasa John Smith anapata hinti kuna uwezekano mkubwa mke wake huyu Jenny Smith alikuwa ni spy. Na kwa upande mwingine pia Jenny Smith anagundua kwamba yule mtu ambaye alipambana naye katika uwanja wa vita hakuwa mwingine, alikuwa ni mume wake kipenzi aka John Smith. Ila kila mmoja alikuwa anahofia jinsi gani ya kumfesi mpenzi wake huyu kama alikuwa ni spy au hakuwa spy. Na kwa upande mwingine sasa kila agency wanazofanya kazi waliamua kuwapa John Smith na Jenny Smith masaa 48 tu ya kusakana na kuuana. Ila kwa bahati mbaya sasa baada ya mapambano ya hapa na pale kati ya John Smith na Jenny Smith waliamua kitu kimoja, kuwa wanapendana kwa dhati na njia pekee ya kusurvive ni kuungana kwa pamoja. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, je, wakiungana kwa pamoja nini itakuwa hatma ndani ya nafasi zao za kispy katika agency zao? Na baadaye sasa tunaona hapa hizi agency zote mbili zinaamua kuishambulia hii nyumba ambayo anaishi John Smith pamoja na Jenny Smith. Na bila shaka sasa hapa John Smith na Jenny Smith wakaona sasa maadui zao wakuu ni hizi agency zao mbili. Na je, wataweza vipi kusurvive? Na tunaona hapa John Smith anaenda kukutana na mchezo wake mmoja hivi anaitwa Eddie, na Eddie anawaambia kitu kimoja kuwa hii situation ya John Smith pamoja na Jenny Smith ni kama situation ya Messi pamoja na Gimbo. Na hii Messi pamoja na Gimbo ni falsafa fulani vya kibepari ambao Marekani wengi hupenda kuitumia, na ikimaanisha kwamba yani Messi pamoja na Gimbo ni kama makampuni mawili ambayo yakishindana, na ili yaweze kusurvive sasa ilikuwa lazima walinde siri zao, yani siri ya kambi lazima ibaki ndani ya siri ya kambi. Na inavyoonekana sasa Messi na Gimbo hapa inaweza kuwa ni reference ya kampuni mbili za kispy ambazo John Smith na Jenny Smith walikuwa wakifanya kazi, na ili hizi kampuni mbili ziweze kusurvive ilikuwa lazima zisishare siri za kambi. Kwa hiyo sasa kama John Smith na Jenny Smith walikuwa ni wanandoa, basi kuna uwezekano mkubwa wakaanza kushare siri za kambi toka katika hizo agency mbili, na hii situation sasa ilikuwa sio situation nzuri kwa biashara ya hizo agency mbili. Na Eddie hapa anasuggest kitu kimoja kuwa maybe njia pekee ya kuweza kusurvive ni kwenda kumteka Benjamin Daz aka Tank, na ni kipindi ambacho sasa Benjamin Daz aka Tank alikuwa chini ya FBI. Kwa hiyo ilikuwa lazima John Smith na Jenny Smith waingie katika makao makuu ya FBI na kumteka Benjamin Daz aka Tank. Na kweli kwa bahati nzuri wanafanikiwa kumkamata Benjamin Daz aka Tank na kumpeleka mafichoni, na huko wanagundua siri moja kwa huyu dogo Benjamin Daz alikuwa sio mtu muhimu kabisa katika misheni yao. Yani kwa lugha nyepesi kabisa, siri kubwa ilikuwa ni kwamba hizi kampuni mbili za kispy ziligundua kitu kimoja kuwa Jenny Smith pamoja na John Smith walikuwa ni wanandoa. Kwa hiyo njia pekee sasa ya kuwaondoa katika ramani ya kuspy na kuprotect interest za makampuni yao ilikuwa lazima waungane nguvu kwa pamoja na kutengeneza mission ambayo itaunganisha John Smith pamoja na John Smith. Yani in short, itengenezwe mission ambayo target ilikuwa ni target ya aina moja, wakiamini kwamba sasa kama John Smith na Jenny Smith wakiingia katika mpambano, basi mmoja wao anaweza kufariki au wote wanaweza kufariki dunia. Na hiyo target sasa ilikuwa nyingine, ilikuwa ni Benjamin Daz aka Tank, na kiuhalisia udogo alikuwa ni kama intern ndani ya agency zote mbili hizi. Na cha kuongezea pia hii mission ya John Smith pamoja na Jenny Smith kwenda kumchukua Benjamin Daz kutoka katika makao makuu ya FBI ilikuwa ni chambo, yani ilikuwa ni mission ambayo ilikuwa imetengenezwa, na kwa bahati mbaya zaidi ule mkanda wa Benjamin Daz ulikuwa na sensor ambayo ilikuwa inaonyesha location ya Benjamin Daz. Kwa hiyo inamaanisha sasa kama wakijua location ya Benjamin Daz, basi bila shaka watajua location ya Jenny Smith pamoja na John Smith. Na tunaona hapa hizi agency zote mbili zinaamua kuvamia kwa nia ya kumuua John Smith pamoja na Jenny Smith. Na tunaona hapa mpambano mkubwa sana kati ya wanandoa pamoja na wauaji, na bila shaka hao wanandoa John Smith na Jenny Smith walifanikiwa kuwaua wauaji na kutoka salama. Na tunaona sini ya mwisho hapa John Smith na Jenny Smith wakiwa mbele hapa ya mwanasaikolojia na kuelezea kwamba ndoa yao inaendelea vizuri. Kwa ujumla ni movie ilikuwa iko fresh na binafsi naipa alama 7 juu ya 10. Na ulimwengu wa movie za Mr and Mrs Smith ilikuwa imebase katika falsafa moja hivi ya couple therapy aka tiba ya wanandoa. Na nikipata nafasi nitafanya breakdown ya TV show ya Mr and Mrs Smith ambayo imetoka mwaka huu mwaka 2024, na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.